CEO ama bosi wa Simba Sports Club Crescentius Magori amesema kwamba anashangazwa na klabu ya Yanga kujivisha umaskini wakati pesa kibao zinaingia kwenye klabu hiyo. Karibu sana na ujiunge na sisi ili wa kwanza kabisa kuweza kufahamu taarifa hizi na information hizi kila siku na kila wakati. Jiunge na sisi kwa kusubscribe, then baada ya hapo taarifa zote zitakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Assalamu alaikum, mimi ni Johnny Martin, karibu sana. Sasa tutazamie taarifa ambayo tunayo kuhusiana na bosi wa Simba ama CEO wa Simba Crescentius Magori ambaye anasema kwamba anashangazwa na klabu ya Yanga kujivisha umaskini wakati pesa kibao zinaingia kwenye timu hiyo. Na mnukuu, anasema hivi: tuna udhamini wa shilingi milioni 980 kutoka kwa mdhamini wetu mkuu sawa na Yanga. Tuna udhamini wa Simba TV sawa na Yanga TV, na tuna haki za matangazo ya television kama klabu nyingine. Ukipiga mahesabu hapo inakaribia shilingi bilioni 1.4 ambazo wanazipata Simba pamoja na Yanga. Anasema kwamba kuna dhana imekuja kwamba Yanga ni masikini sana. Si kweli. Sisi tuliwahi kuwa na hali mbaya lakini hatukulia. Kuna wakati TBL walivunja mkataba Simba tukawa hakuna chochote. Bora sasa hivi 1.4 bilioni inaingia kabla ya viingilio. Anasema hivi, wakati hatuna kitu tulichokifanya ni kupandisha wachezaji vijana. Hapo wakaanza kucheza kina William Lusiani, Singano, Hassan Isihaka, Saidi Ndemla, Mkude, wengine, kwa sababu tulijua matumizi yetu lazima yawe madogo kulingana na kipato ambacho tunacho. Anazidi kusema kwamba hatukuomba mitaani. Sasa kama Yanga inalalamika hali mbaya, Ndanda stendi wasemaje? Yanga wanaanza ligi wakiwa na uhakika wa bilioni 1.4. Tunachofanya mwaka huu ni kuweka malengo ya kuweza kufikia hatua ya makundi kwenye ligi ya mabingwa Afrika na kuweza kuingia hatua ya makundi. Tumepata dola 550,000. Kuingia robo finali ikaongezeka dola 100,000, hivyo inakuwa dola 650,000. Champions League ni pesa. Yanga ilicheza miaka kadhaa mfululizo, lakini wanatolewa, hawafiki popote, wakaangukia Confederation. Na azidi kumnukuu, anasema kwa kucheza Champions League Simba ilikuwa inajaza uwanja ikiwa inavuna fedha kutokana na viingilio karibu shilingi milioni 900 za Kitanzania kuanzia hatua ya awali hadi robo finali. Sasa watu wanafikiria mpira ni mchezo mchezo. Yanga ilikimbia Kagame Cup, sisi tukacheza tukapata shilingi milioni 50. Tukacheza mashindano ya wadhamini wetu mkuu tukawa washindi watatu tukapata shilingi milioni 50. Tumepata shilingi milioni 50 kutoka kwa mdhamini wetu kutokana na kuingia robo finali ya ligi ya mabingwa Afrika. Sisi wakati tunacheza Champions League watu walijua malengo yetu ni kucheza mpira tu, malengo yetu ni kuingiza pesa. Hivi hamuoni hata vilabu vya Ulaya vinavyopambana top 4 ili kucheza ligi ya mabingwa ni kwa sababu kuna pesa. Hiyo ni kauli ama ni maneno ambayo alikuwa anayazungumza bosi ama CEO wa klabu ya Simba, Simba Sports Club, Crescentius Magori, ambaye ameizungumzia klabu ya Yanga na kusema kwamba anashangazwa sana na klabu hiyo ambayo imeendelea kuomba msaada ama kuchangiwa kwa ajili ya kuweza kupata pesa, na kusema kwamba kauli ambayo watu wanasema kwamba Yanga ni masikini si ya kweli. Ndivyo ambavyo amezungumza Magori kupitia hicho ambacho nimeweza kukufahamisha. Hebu niambie, hivyo unafikiri alichokizungumza Magori yuko sawa ama maoni yako ni yapi? Niandikie kupitia kwenye comment na mimi nitapitia na nitafanyia kazi kadri ambavyo nitakuwa na zisoma. Kwa hiyo Yanga sio maskini, Yanga pesa ipo, ndivyo ambavyo amesema. Mimi natia nukta for now. Subscribe ili wa kwanza kabisa kufahamu taarifa hizi na information hizi kila siku na kila wakati. Tukutane tena wakati mwingine. Mimi ni Johnny Martin. Assalamu alaikum.